Mheshimiwa Hussein Amar, Mheshimiwa Suma Fyandomo, Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mimi kunipa afya njema na uhai kwa siku ya leo na kuweza kusimama kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami pia nizidi kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya, hususan pia kwenye miundombinu ya barabara na usafirishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumpongeza Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Profesa Mbarawa pamoja na naibu wake Mheshimiwa Kasekenya, katibu mkuu wa wizara pamoja na timu yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nichukue nafasi hii ya kuwapongeza wafuatao. Kabla ya mchango wangu, nimpongeze meneja wa TANROADS mkoa wa Geita, lakini pia meneja wa TARURA mkoa wa Geita na meneja wangu wa wilaya Nyang'hwale. Meneja wa TARURA wilaya Nyang'hwale anafanya kazi vizuri sana kwa kushirikiana na mameneja wa mkoa wa Geita, kwa sababu watu hawa wako karibu sana na ofisi za wabunge, hususan mbunge wa mkoa wa Nyang'hwale. Kwa kweli wananipa ushirikiano mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kuipongeza serikali kwa kuweza kututengea bajeti kwa barabara ambayo niliuliza swali asubuhi, na sasa hivi nizidi kuipongeza serikali kwa kutenga pesa kwa ajili ya upembuzi yakinifu barabara yetu ya kutokea Nyankumbu, Nyang'hwale, Bukwimba, Karumwa, Nyang'orongo. Naipongeza sana serikali. Lakini pia serikali imeweza kutenga bajeti kwa ajili ya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 2 katika katikati ya mji wa Karumwa ili kuweza kupunguza vumbi na adha ya wananchi ambao wanaweza kupata madhara. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, naomba kujua ni lini ahadi za viongozi ambao waliofanya ziara katika jimbo la Nyang'hwale tangu mwaka 2010 wameweza kuahidi ahadi ya ujenzi wa barabara ya lami kutokea Kahama, jimbo la Msalala, Nyang'olongo, Bukwimba, Karumwa, Nyijundu, Busolwa, Ngoma hadi Busisi. Viongozi hao wakuu wa nchi wameanza kutoa ahadi hizi tangu 2010. Viongozi hawa nitapenda niwataje. Viongozi hawa, kwanza alianza ziara yake Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, alikuja 2010 akatoa ahadi hiyo, lakini alikuja pia mwaka 2012 akatoa ahadi hiyo, lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan wakati anazunguka katika kuomba kura akiwa kama makamu wa rais, naye aliahidi, lakini pia rais awamu ya 5 naye aliahidi ujenzi wa barabara wa kiwango cha lami. Lakini sio hivyo tu, wamekuja viongozi mbalimbali wa chama akiwemo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kipindi kile Abdulrahman Kinana, naye aliahidi barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami. Sasa napenda kujua ni lini sasa utekelezaji huu wa ahadi za viongozi utaanza, kwa sababu imekuwa ni hadithi. Leo miaka 12 nazungumzia jambo hili la viongozi hao walituahidi. Sisi kama wananchi wa Nyang'hwale tuna makosa gani? Kwa sababu tumekuwa tukiahidiwa fedha zikipatikana, fedha zikipatikana. Leo miaka 12 hata kwenye upembuzi yakinifu hatujaingizwa. Je, ni lini tutaingizwa kwenye upembuzi yakinifu? Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2012 Mheshimiwa Rais awamu ya 5, wakati ule alikuwa waziri wa ujenzi, aliahidi pia. Lakini sio hivyo tu, viongozi wengi wamepita na kuahidi. Sasa leo Mheshimiwa Waziri, mimi sintakubaliana mpaka hapo utakapokuwa umenipa majibu yaliyo sahihi. Nitashika shilingi yako Mheshimiwa leo. Leo sijawahi kushika shilingi, lakini Mheshimiwa Mbarawa leo nataka nishike shilingi ili utoe majibu yaliyo sahihi ili wananchi wangu waweze kuelewa umeahidi kitu gani. Lakini Mheshimiwa, ukizingatia barabara hii ambayo mimi naipigia kelele miaka 12, imeunganisha mikoa mitatu, imeunganisha Shinyanga, imeunganisha Geita na imeunganisha Mwanza.
Lakini pia imeunganisha wilaya tatu. Hili barabara lina umuhimu sana kwa kuchangia ama kuchochea maendeleo katika wilaya ya Nyang'wale. Leo hii wananchi wanaotoka ama wanaotumia barabara ya kutoka Kahama kwenda Mwanza kwa kupita njia ya Shinyanga wanatumia kilomita 280. Lakini ukitoka Kahama ukapita jimbo la Msalala ukapita Kalumwa wilaya ya Shinyanga ukaenda Mwanza ni kilomita 160 tu, kilomita zaidi ya 100 na kitu wanakuwa wamesevu. Kwa hiyo ninaomba barabara hii muiangalie kwa umuhimu wake ili iweze kutengewa fedha kwa ajili ya kujengewa lami ili kuokoa gharama ambazo zinaweza kuepukika. Mheshimiwa Waziri, kuna barabara ambalo linaitwa Mama Ng'ombe. Barabara ile inaitwa Mama Ng'ombe lilikuwa ni barabara kuu ambayo ilikuwa likiunganisha Kagera, Geita na Shinyanga. Barabara hili sasa hivi tuliambiwa litafunguliwa kuanzia Mbogwe, litapita Bukoli, litapita Bujula, litapita Nyamigogo, litapita Nyashilanga, litapita Bumanda, litapita Kalumwa, litapita Nyugwa na kuunganisha wilaya ya vijijini Shinyanga Salawi. Barabara hili tulishaambiwa na tayari kwamba lilikuwa liko ndani ya mpango. Ninaomba kukuuliza Mheshimiwa Waziri, mpango huo ulishafutwa au umewekwa kando kwanza? Nitapenda nijue ni lini sasa mpango huo wa kulifungua barabara hilo linaitwa Mang'ombe ili iweze kufunguka, wananchi niliowataja wa maeneo hayo vijiji vile waweze kupata maendeleo, kwa sababu barabara lile limefungika. Mimi nikiwa mdogo kipindi kile kuna mabasi na malori yalikuwa yakipita kutoka Salawi kwenda Uganda kwa kupitia njia hiyo. Barabara hiyo imefungika, tunaomba barabara hiyo iweze kufunguliwa. Mheshimiwa Waziri, yangu ni hayo machache. Sintaunga mkono hoja mpaka hapo utakaponiambia barabara yangu ya kutoka Kahama, Nyang'holongo, Kalumwa kwenda Busisi itaingizwa lini kwenye mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Amar.